Karibu sana msikilizaji na mtazamaji wetu. Ni Jumapili ingine njema ambayo tunashukuru Mungu kwa kipindi chetu cha Neema ya Injili. Kipindi ambacho kinalenga kutufanya tuwe wasomaji wazuri wa Biblia na kupata madini yaliyo kwenye Biblia na kupata kujengwa na maneno ya Biblia. Ni mimi mtumishi Eric Juma. Ninakukaribisha uwe nami katika kipindi hichi ambacho kipindi kilichopita tulianza kwa kusoma kitabu cha Mathayo, na lengo letu ni kulisoma hili kitabu mpaka mwisho, tukichambua taratibu taratibu na tukilenga kuangalia ni nini. Kwa kukumbusha kidogo, katika kipindi kilichopita tulisoma Mathayo 1 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 16, na pale tukajaribu kuangalia majina ambayo yameandikwa ambayo ni ukoo wa Yesu. Katika yale majina tulijaribu kujiuliza kwamba ni kwa nini yale majina yako pale, lakini tulilenga sana kusema kwamba Mungu anatumia watu wa aina yote, na sana sana anapenda watu wanyonge, na kama vile Yesu alisema kwamba hakuja kwa sababu ya watu waliopona, bali kwa sababu ya wagonjwa. Alikuja kwa sababu ya wazinzi, wale ambao wanahisi kwamba wamepungukiwa. Na tulianza kwa kuangalia majina ya wanawake ambao yako kwenye Biblia, majina ya wanawake ambao walikuwa wanaonekana ni makahaba, wanaonekana kwamba hawafai. Na tuliongelea jina la mwanamke mmoja ambaye anaitwa Tamar, ambaye tulisoma na tukaona huyu Tamar aliweza kuzaa na baba mkwe wake, lakini jina lake liko hapa kwenye kitabu cha ukoo wa Yesu. Na tukasema haya yanatokea sababu Yesu alilenga watu wote. Amekulenga wewe ambaye unahisi kwamba pengine umepungukiwa, pengine haufai. Yesu amekuja kwa ajili ya matengenezo. Anakuhitaji wewe ambaye pengine jamii inakuona haufai kama hawa wanawake. Na tutaendelea kuchambua baadhi ya hawa wanawake kama vile tulivyomchambua Tamar. Leo tunaenda kumwona mwanamke mwingine ambaye yuko kwenye kitabu hiki cha Mathayo kuanzia aya ya kwanza mpaka 16 ambayo inaongelea uzao wa Yesu. Mwanamke wa pili ambaye tunaenda kumwona anaitwa Rahabu. Rahabu ni mwanamke ambaye alikuwa anajulikana kama kahaba, na historia yake unapata kwenye kitabu cha Yoshua, kuanzia Yoshua pili. Ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa pili, hapo unapata historia ya huyu mwanamke ambaye anaitwa Rahabu na jinsi gani alitokea kuwa katika ukoo wa Yesu. Ningependa tusome kidogo Yoshua 4, alafu nitafafanua kidogo baada ya kusoma Yoshua 4 kuanzia mstari wa 13 hadi 17, tupate kuona kidogo kuhusu huyu mwanamke ambaye anaitwa Rahabu. Mwanamke huyu namuita kwa sababu tukiangalia katika kitabu ya Mathayo, yuko katika majina yake yako katika wale wanaotengeneza ukoo wa Yesu. Na tukumbuke kwamba mwanamke huyu hakuwa Mwisraeli kama vile tunaenda kuona hapa. Na pia alikuwa ni kahaba. Hebu tusome, msikilizaji na mtazamaji wangu. Yoshua 4 mstari wa 13, nasoma kama ilivyoandikwa.
Inasema walipata Yoshua 4, kitabu cha Yoshua 4 mstari wa 13. Samahani kidogo, ni Yoshua 6. Yoshua 2 mstari wa 6, 17. Tuenda kusikiza mambo ya wapelelezi. Yoshua 2 inaongelea wapelelezi. Nasema Yoshua mwana wa Nuni akawatuma watu wawili kutokea Shitimu kwa siri ili kupeleleza. Akawaambia, endeni mkaitazame nchi hii ya Yeriko. Wakaenda wakafika nyumbani mwa kahaba mmoja, jina lake anaitwa Rahabu, wakalala huko. Mfalme wa Yeriko akaambiwa kusema, tazama, watu wawili wana wa Israeli wameingia humu leo usiku ili kupeleleza nchi. Mfalme wa Yeriko akatuma watu kwa Rahabu akasema, watoe watu wale waliokuja kwako, walioingia ndani ya nyumba yako, maana wamekuja ili kuipeleleza nchi. Yule mwanamke akawatua wale watu wawili, akawaficha akisema, naam, wale watu walikuja kwangu, lakini sikujua walikotoka. Ikawa kama wakati wa kufungua lango la mji kulipokuwa giza, watu wale wakatoka, wala sijui walikokwenda. Watafuteni upesi, maana mtawapata. Lakini yeye alikuwa amewapandisha darini, akawaficha kwa mabua ya kitani aliyokuwa ameyatandika juu ya dari. Basi hao watu wakawafuatia kwa njia iendayo Yordani mpaka vifukoni. Na mara wale watu waliowafuatia walipokwisha kutoka, wakalifunga lango. Sasa hapo tunaposoma tunaona Biblia inatuambia kuwa huyu Rahabu alikuwa kahaba, na hii sababu yake ya kuwa kahaba ndiyo ilituma wale watu wakaingia pale, maana pale nyumbani kwake ilikuwa ni sehemu anakaribisha kila mgeni, mradi akutimizie haja yako. Kwa hiyo tunaona kwa mfano mtu kahaba, tukimwangalia kwa jamii ya leo, ni mtu ambaye jamii inamchukua kwamba amepotoka, na ni mtu ambaye kwa macho ya kawaida unasema huyu hatima yake ni motoni. Kumbe Mungu anajaribu kutuambia kwamba watu kama hawa pia nafasi zao zipo katika ufalme, zipo pale tu wanapojua kwamba Kristu yupo, wanapomrudia Kristu. Ina maana kwa Kristu hamna kusema kwamba ina mtu fulani. Ule ni mlango ambao umefunguliwa kwa ajili ya kila mtu. Na ndio maana tunaona mfano wa huyu kahaba. Na hata bila kusoma sana, tukiendelea hapo mbele, msikilizaji na mtazamaji, na kuomba upate nafasi usome kitabu cha Yoshua pili ili ukaweza kujua vizuri mambo ya huyu Rahabu, ambaye hapo mbele tukienda tunaona kwamba baada ya kufanyia hawa watu fadhila na kuokoa roho zao kama hivyo alivyosema kwamba wameshatoka, akawaficha na baadaye wakaenda wakatoka, wakaondoka. Tunapata waliagana nao, sababu huyu Rahabu alisema pamoja na kuwa hakuwa Mwisraeli, lakini alikuwa anajua kwamba kuhusu Mungu wa Waisraeli, na alikuwa anajua kwamba wale Waisraeli watakuja na wataiteka ile miji yao, na akaagana nao akawaambia, mtakapokuja mtanisamee mimi na familia yangu, na walimnusuru. Na baada ya pale, kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo kwa Mungu wa Israeli, naye alikuja akajipata tena ameingia katika ule ukoo. Na ndio tunaona kati ya wale ambao wamezaliwa naye alizaa ukoo ambaye baadaye unakuja Kristu anakuja kutokea humo.
Ni kuzidi kukutia moyo msikilizaji na mtazamaji kwamba neema ya wokovu ni neema ambayo umefunguliwa muda huu, ni lango ambalo limefunguliwa. Na kwa kusoma kitabu hichi cha Mathayo, kwa kuzidi kuangalia jina na majina ya hawa wanawake ambao tunazidi kuwachambua, tunaona ya kwamba Mungu anatuambia kwamba hakuna dhambi lililo kuu kubwa zaidi mbele yake, ilmradi tu uwe tayari kutubu. Na mfano huu umejieleza hata kwa watumishi wake. Tukiangalia mtumishi wake ambaye anaitwa Daudi, ambaye ukoo huu ulichimbuka, anaitwa Daudi. Daudi alikuwa sio mtimilifu sana, lakini alikuwa na jambo moja kwamba kila wakati alipokuwa anamkosea Mungu alikuwa mwepesi wa kumrudia Bwana, alikuwa mwepesi wa kutubu. Na pia alijua kwamba sisi kama wanadamu makosa ya hapa na pale mara mingi tunakuwa nayo, lakini tunachopaswa kufanya ni kurudi mbele za Mungu. Haijalishi kwamba umejipata umeingia katika shida gani ama umefanya kosa gani. Ninachotaka nikuambie msikilizaji wangu kwamba ujue neema ya wokovu ipo. Unapoita jina la Yesu ukasema Kristu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, unapata nguvu. Akili na mawazo yako inafunguliwa, unaanza kutamani mema, unaanza kutamani ufalme wa mbingu. Na wakati huu ambapo Kristu ameshakufa msalabani, wakati huu neema ya wokovu, neema ya Kristu, kifo alichokufa msalabani, ile neema inatupatia urahisi mkubwa sana wa kupata wokovu tukilinganisha na hawa watu wa kitambo ambao walienenda katika njia mbaya lakini waliokolewa. Tukiangalia watu wa kitambo, mtu alikuwa ukifanya dhambi, ile wokovu uende uchinjiwe mbuzi, uchinjiwe ng'ombe na makuhani. Yani ilikuwa ni process kubwa sana mpaka uambiwe umetakaswa. Lakini sasa tuna damu ya mwana kondoo, yule aliyetundikwa msalabani, anayeitwa Kristu Yesu. Ukimuita, ile kifo chake msalabani kinachukua nafasi. Unaposema Yesu, unapoenda mbele za Mungu, umebeba sadaka mikononi mwako, umebeba damu ya Yesu. Unaposema Bwana, ninakuja kwa jina la Yesu, ni sawasawa na mtu yule amebeba ile dhabihu takatifu. Umebeba sadaka mkononi mwako na unamlilia Mungu. Anapokutazama anamuona Yesu, anapokutazama anaona Kristo, anaona damu iliyomwagika msalabani. Nakwambia msikilizaji na mtazamaji kwamba majina haya ambayo tunayaona yatakuja kushuhudia mbele zetu siku za mwisho. Watalisema kama wangalikuwa na neema ambayo tuko nayo sasa hivi, wangalitubu na kuokoka mapema. Maana katika kizazi hichi tumesimuliwa matukio ambayo hawa watu walifanya na tukaona nguvu za Mungu. Lakini wengine wetu hawa wa kitambo ambao walitutangulia hawakuwa na neema hiyo. Sioni sababu ya kukufanya wewe msikilizaji na mtazamaji kuto kusema kwamba Yesu ni Bwana, kuto kumkiri na kuto kubadilika. Na usichokijua ni kwamba hatua ya kusema Bwana ni Yesu na Mwokozi wangu ni hatua kubwa, maana ile hatua ndio inakufanya upate nguvu ya kutamani kufanya mambo yaliyo mema. Kusema tu kwamba ninataka wokovu sio rahisi, wala kusema nitageuka niache kutenda mabaya sio nyepesi hivyo vile tunavyofikiria. Inahitaji nguvu, na inahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Na pale unaposema kwamba nimeacha dhambi fulani, ninataka kumrudia Mungu, kuna vita ambavyo vinapiganwa. Shetani anakung'ang'ania na Mungu naye anatuma malaika wake wanakutetea. Sasa ukisimama imara, unashinda. Maana Mungu wetu hata siku moja hawezi kukulazimisha. Yeye ni kukuonyesha njia. Kama vile nilivyo hapa, ninakuambia kuhusu njia ili ujue njia. Maamuzi ni wewe utakayefanya. Na pale unaposema ninatamani wokovu, hapo ananyosha mkono wake, anakushika na anakuambia mwanangu, natembea na wewe. Kwa hiyo nakuomba wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, chukua hatua. Tamani ndani yako, sema natamani wokovu, sema ninatamani kumpokea Bwana. Sasa hayo ambayo yatatokea baada ya hapo, wala usishughulike, sababu watu wengi wanajiuliza kwamba baada ya wokovu maisha itakuwa vipi? Ni kweli kuna mambo itabidi uache. Ni kweli kuna marafiki itabidi utengane nao. Ni kweli jamii inaweza ikakutenga. Ni kweli kuna mambo mengine, lakini jinsi utakavyotembea hapo Mungu anajua. Hilo sio letu. Na ndio maana Yesu anasema nipeeni mzigo wenu niwabebee, leteni msalaba wenu kwangu, nami nitawapumzisha. Kwa haya majina ambayo tulisoma jina la Tamari ambaye alizaa na baba mkwe wake, na enzi zile ambazo tukio hili lilikuwa linafanyika, ukisoma kwenye Biblia unaona huyu Tamari hukumu yake ilikuwa ni apigwe mawe auawe. Hii inakuonyesha uzito wa lile tendo alilolifanya. Ilikuwa ni tendo nzito sana, ambapo hata wale wanaojua dini, yani kwa kumuona tu angesema huyu hafai. Ilikuwa ni tendo la unajisi mkubwa. Lakini kumbe Mungu alikuwa anaona bado anamhitaji. Mungu anahitaji vile vinyonge, anavitengeneza. Anawapandisha wale wanyonge kutoka chini, anawainua. Tuna mfano wa Yoshua ambaye alipitia matatizo mengi lakini akainuliwa. Tuna mfano wa Daudi ambaye alikuwa ni mchunga kondoo, akaja akawa mfalme kwa sababu ya kunyenyekea. Na kuomba msikilizaji, na kuomba mtazamaji, hili jambo ninalokuambia, ebu lifikirie, ebu fungua moyo wako, ebu tamani kumwonja huyu Kristo. Biblia inasema neno la Mungu kwa wanaojua wokovu wanaijua thamani yake, lakini wale wanaoenda kwenye upotovu wanaona ni upumbavu, wanaona sio kitu. Kuna mtu anaona muda wake unaisha, anatamani kusikia mambo mengine ambayo yatamsisimua, lakini hili tunaloliongea ndilo msingi, na ndio maana Kristo alisema kwamba njia iendayo uzimani ni nyembamba na imesongasongwa, na ni wachache wanaoiona. Lakini njia inayoelekea kwenye upotovu ni mpana na mkubwa mno, na watu wengi wameiona, wanapenda mteremko, wanafuata hiyo njia. Hivyo basi, mimi nakuomba msikilizaji wangu, tunaposoma hiki kitabu ya Mathayo na tunaporejelea haya majina, nawe ujiulize nafsini mwako kwamba upo wapi. Lakini kitu ambacho ninajua kwamba haijalishi uko kwenye nafasi gani, haijalishi umepitia nini, haijalishi umefanya mangapi, sehemu yako ipo. Yesu aliposema nyumbani mwa Baba mna makao mengi sana, chumba chako kipo, sehemu uliyotengewa ipo, inakusubiria. Sawasawa na yule mwana mpotevu ambaye alienda akahangaika, akahangaika, Kumbe baba yake naye anafadhaika moyoni mwake. Fahamu zilipomrudia akasema, mimi narudi nyumbani mwa baba. Maana kwa nini nihangaike? Kwa nini niteseke wakati nyumbani mwa baba mna makao mengi? Akaamua akasema, ninarudi. Alipatwa na mshangao alipofika, maana baba yake alimkumbatia, alifurahi, akasema, chinja ndama nono. Na hivyo ndivyo ilivyo. Mtu mmoja anapompokea Kristu, anapogeuka, anaposema sitaki, nimeacha, ninataka kumfuata Kristu, mbinguni kuna vigelegele, mbinguni kuna shangwe na nderemo. Na hilo ndilo shetani hataki ujue. Anajaribu kukuonyesha vya dunia ili uone vya dunia, uone ninapoteza muda saizi, afadhali niende sehemu nikafanye kitu kingine, lakini nisisikie. Lakini ungalikuwa unajua umuhimu wa neno la Mungu, ungalikuwa umejua umuhimu wa hili ambalo ninakuambia, ungelikuwa unalitenga muda wako, unakaa unasikiza. Ungalikuwa ukimsikiza mhubiri yoyote pale anahubiri, unachukua muda. Ungalikuwa siku haipiti bila kuisoma Biblia yako. Kwa mimi ninakusihi na ninakuomba sana, safari hii ya mbinguni natamani tutembee, na natamani upate ile wokovu haraka, maana ulichoombiwa sio wokovu tu, bali na wewe umlete mwingine kwa Kristo. Na ndio maana nitarudi kusema kwamba Yohana alipozaliwa ilisemekana atakuwa mkuu. Lakini baada ya kusema Yohana atakuwa mkuu, kwa nini? Kwa sababu atawaleta watu wengi kwa Kristo. Na hilo ndilo tunasema the Great Commission, nendeni mkafanye watu wawe wanafunzi wangu. Nendeni wafanye watu wawe wa Kristo. Na wewe ambaye umelisikia neno hili, umpokee Kristo alafu ukamshuhudie na mwenzako, ukamwambia kuna habari njema. Msikilizaji wangu, ningependa tuende kwa mapumziko kidogo, ukitafakari haya tuliyoyasema. Nami naamini kwamba Mungu atakuhudumia. Na tutakaporudi tutasoma kidogo, alafu tutaingia kwenye maombi. Maana haya yote hatuyawezi kwa akili zetu, bali tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunaendelea kuichambua Biblia na tunaendelea na somo letu la Mathayo, na tuko katika kule kuchambua majina yale ya ukoo wa Kristo. Na kama vile tulivyosema, tumemwongelea mwanamke ambaye anaitwa Rahabu kwa siku ya leo, na tukaona ni jinsi gani maisha yake yalivyokuwa. Na tukaona maisha yake yanatuonyesha kwamba Mungu anatuhitaji, haijalishi tuko namna gani, haijalishi tunaonekana tuko wanyonge ama tunaonekana tuko najisi namna gani, lakini kuna damu ya mwanakondoo ambayo itatusafisha. Kwa msikilizaji na mtazamaji ambaye ungependa pengine kutuma ujumbe kupitia WhatsApp ama unayehitaji maombi kwa muda huu ambao tuko nao mpaka tutakapomaliza kipindi chetu, namba ya kutumia ni 06 21 600 700. 06 21 600 700. Kwa wale ambao wako nje ya nchi, utaanza na alama ya kujumlisha 255 621 600 700. Karibu sana msikilizaji na mtazamaji kwa kutuma ujumbe wote Unaweza kuwa unahitaji ushauri, unahitaji maombi, ujumbe wowote ambao utakuwa unao, umeguswa ukatuma ushuhuda ambao umepata, kama umesikiza kipindi kile chetu cha mwanzo, maana kipindi chetu ni kila Jumapili kuanzia saa 2. Karibu sana. Na kama nilivyosema, tunaenda kuingia kwa maombi ili yule ambaye anajisikia kwamba ni mnyonge akapate nguvu upya. Hata yule ambaye alikuwa anajisikia ndiyo si mnyonge lakini amepungukiwa akapate nguvu mpya. Maana hayo ambayo tumeyajadili, pasipo kumshirikisha Mungu, pasipo kuita msaada wa Mungu, itakuwa ni kazi bure. Maana hatufanyi kwa akili zetu, bali tunafanya kwa kuwa tunamtegemea Mungu. Hatufanyi kwa nguvu zetu, tunategemea nguvu ya Kristo ituvushe kutoka hatua moja hadi hatua nyingine. Na andiko ambayo tunaenda kusimamia tunapoenda kwenye maombi, naenda kusoma Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 ambao unasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Yaani kushindana kwetu, unatamani ufanye jambo, ufuate njia fulani, lakini unajipata kwamba unaangukia sehemu usiyotaka. Kama ni kijana, unaangukia kwenye anasa, pengine hata mzee, umri umeenda, unapata anasa inakusonga sana. Kuna falme lazima tushindane nazo, kuna mamlaka lazima tushindane nazo, kuna wakuu wa giza lazima tushindane nao. Na wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye unanisikiza, nina imani tunapoenda kuingia kwenye maombi, kuna mamlaka tunaenda kuzitiisha, kuna nguvu za giza ambazo tunaenda kutiisha. Wewe ambaye unatamani umfanyie Mungu kazi lakini unashindwa, leo itakuwa ni wakati. Kuna fahamu ambazo pia zimetekwa. Kuna mwingine fahamu zimetekwa. Unapoongea neno la Mungu kwake anaona ni kama hadithi, anaona ni kama simulizi. Fahamu zimetekwa na yule mwovu, yule mwovu ambaye yako kazini, mkuu wa giza. Lakini tuna mamlaka ambayo tulipewa kwa kifo cha Kristu msalabani, mamlaka ya kukanyanga nge na nyoka, ya kutiisha, ya kukemea, ya kupona. Mamlaka hiyo tunaenda kuitumia kwa jina la Yesu, na tunaenda kutiisha kila ngome, kila mamlaka, kila falme ambaye amekushikilia wewe mtazamaji, amekushikilia wewe msikilizaji, ili usimtumikie Mungu aliye hai. Kushindana kwetu sio kwa damu na nyama. Tunaenda kushindana kwenye ulimwengu wa roho. Ngome zinaenda kudondoka, miamba itapasuka, bahari itapisha, milima itatetemeka. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama ninakuja mbele zako nikiwaleta wasikilizaji na watazamaji ambao wananisikiliza siku hii ya leo. Wewe unawafahamu, wewe unawajua, unajua kuketi kwao, kukaa kwao, kuingia na kuondoka kwao. Wewe ndiwe uliyewaumba, wewe ndiwe unayewafahamu. Tazama mimi nawakabidhi mikononi mwako, e Mungu mtakatifu. Kwa toba na rehema ninasimama, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa yale yote ambao waliofanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Damu yako ikatakase. Nasimama na Isaya 1:18 ambayo inasema, japo dhambi zetu ni nyekundu kama damu, lakini utatufanya tuwe nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji. Damu yako iliyomwagika msalabani, ninaita juu ya watu hawa wanaosikia, watu hawa wanaotazama, wanaosumbuka na mizigo mikubwa, watu ambao fahamu zao zimetekwa, zimefungwa, wanafanya kwa kutokujua. E Bwana Yesu, nimeliita jina lako, na kwa jina lako na kwa damu yako ninaachia utakaso. Ninaachia utakaso. Kwa damu yako ninaenda kufuta kila agano lililowekwa wakati watu hawa walipokuwa wanazaliwa, aidha wakiwa tumboni, agano zilizowekwa kwenye mizimu ya mababu na mabibi zao, katika jina lako takatifu na kwa mamlaka uliyotupa, ninafuta hayo maagano kwa damu yako, e Yesu. Ukawaweke huru zile fahamu zilizofungwa, ukafungua milango zilizokuwa zimefungwa kwa damu yako. Ninatiisha kila ngome, kila mamlaka inayowafuatia, zikadondoke chini, zikaanguke kama vile Dagoni, mfalme Dagoni alivyodondoka mbele ya sanduku lako la agano. Ndivyo mamlaka zote zitakavyodondoka ninapoita jina lako juu ya huyu anayetazama, juu ya huyu anayesikiliza. E Bwana, ukaseme naye kwa lugha nyepesi akaweze kukuelewa. E Mungu, tazama wote ambao wanatazama, wote ambao wamesikiza, ninawakabidhi kwako, e Bwana Yesu. Na wewe umesema wote uliopewa hata mmoja hajapotea. Ngome itakayoshindana naye ishindane na wewe. Madhabahu itakayoinuka dhidi yake ikakutane na wewe. Na ijulikane kwamba wewe ni Mungu wa Eliya. Ijulikane kwamba wewe ni Mungu uliyewatoa Waisraeli Misri. Ijulikane wewe ndiwe Mungu uliyepasua bahari, Waisraeli wakapita katikati na wanaowafuatilia wakazama majini. E Bwana Mungu wa majeshi, haijalishi ni ngome gani, bali mikataba yote ninayavunja. Haijalishi ni mikataba yaliyowekwa wapi, iwe ni kuzimu, iwe ni majini. Baba, katika jina lako ya Yesu, ninafuta kwa damu yako. Nimebeba damu yako takatifu, ninamimina kwa kila mmoja anayetazama, kila mmoja anayesikiza, e Bwana, nikitegemea ushuhuda Bwana, na ushuhuda mkuu kwamba umemtendea na akamshuhudia mwingine na mwingine pia na mwingine pia, na ufalme wako ukazidi kukua. Bwana wangu na Mungu wangu, wewe ni Mungu usiyeshindwa na hakuna linalokushinda. Pale ambapo hapana njia, wewe unafanya njia. Pale ambapo panakosa tumaini, wewe unafanya tumaini. Na siku ya leo Bwana ulikuwa umeipanga. Siku ya leo ulikuwa umejua, na ulikuwa umejua kwamba kuna watu ambao umewateua ambao watalisikiliza neno lako. Kuna watu ambao umewateua ambao wataokolewa kutoka kwenye falme ya giza. Asante Mungu kwa upendo wako, maana najua kuna vita vingi ambavyo umetupigania mpaka inafika muda huu wa kulisema neno lako. Umesimama nasi na si bure. Tangia kuumbwa kwa ulimwengu ulijua leo kuna mtu mmoja ambaye atampa Kristu jina lake. Asante Mungu uliye mkuu. Asante Mungu usiyeshindwa. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ukuu wako. Mtazamaji na msikilizaji, wewe ambaye unanisikiza, ningependa urudie maneno haya mbele yangu. Urudie haya maneno ili ukaweza kujiungamanisha vizuri na Kristo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako muda na dakika hii. Ninatamani uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninajikabidhi kwako, e Bwana Yesu, ili ukanitetee, ukanionyeshe njia. Kuanzia leo, kuanzia muda hii, ninaenda kinyume na nguvu zote za giza, mipango yote ya mwovu shetani, maagano yote. Ninahitaji nikupokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Anza upya nami, ya kale yapite. Tembea nami, niongoze, nielekeze, Bwana wangu na Mungu wangu. Na katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amina.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji kwa muda wako. Ningependa nikushukuru, na kuna namba ambazo tumeweka hapo, unaweza ukatuma ujumbe, ukatuma ushuhuda, ukatuma jinsi Mungu alivyokuhudumia. Ningependa nizirudie kabla hatujamaliza. Alama ya kujumlisha 255 621 600 700 au 0621 600 700. Unaweza ukatumia kutuma ujumbe kwenye WhatsApp jinsi ulivyoguswa. Ujumbe wako utawatia na wengine nguvu na utawaimarisha, na hata ushuhuda wako pia ni huduma, maana itamnyanyua mwingine. Na naamini Mungu anaenda kufanya mambo makubwa na maisha yako hayatabakia kuwa kama yalivyo. Asante sana na mbarikiwe sana.